Pigana na Ruto mara pigana na mimi Tuko pamoja. Baba kama anapigana na Ruto mara pigana na mimi Kiburi.
Ni mtu ambaye anaitwa Nuru Okanga Mbeumo. Wamama wamemfukuza huko Rera Ward na wamenipigia next week niende hapo. Mimi nashukuru watu wa Rera Ward. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni aspirant Orera Ward na mimi nashukuru Mungu kila siku kwa sababu nimeona mtu mwenye tumesimama naye huko, wamama wamemfukuza huko na nduru, wakamwambia we, wakati ulikuwa na pesa ulikuwa unakula na malaya Nairobi. Sasa umemaliza pesa, umekuja kutupigisha propaganda huku. Wamama wamemfukuza huko Rera Ward na wamenipigia next week niende hapo. Mimi nashukuru watu wa Rera Ward. Nakuja hapo, niko na tournament kuanzia tarehe 15 pale na Mulungu Primary School. Nakuja hapo, niko na tournament hapo, wamama zetu tunakuja kuongea na nyinyi. Na mimi nilisema mtu mwenye lazima nishinde ni mtu ambaye anaitwa Nuru Okanga Mbeumo. Hawezi nishinda hata niende njia gani. Huyo ndio mtu niko sure na yeye hawezi nishinda. Nuru akinishinda, munilalisha hapa kwa bunge, kila mtu anichape viboko 10 10. Huyo niko sure na yeye kabisa, niko sure na yeye. Ati Mbeumo amenishinda, sitakubali. Mr. Speaker, mada number 1.
Torea.
Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mambo ya by election yenye ilifanyika juzi, Mr.
Gigo za chia tore.
Speaker. Congratulations Mr. Kithure Kindiki. Watu walikuwa wamekudharau. Mtu anasema ati yeye anaongeanga soprano. My friend, my friend, Kithure Kindiki ameprove wrong ya kwamba hiyo sauti yake hata kama ni ndogo, hata kama ni ndogo, my friend, imeleta mazao.
Wamdende.
Alianza tu vizuri. Wewe wachana na mimi wewe. Wachana na mimi wewe. Wewe Goliathi wewe. Wewe Goliathi wewe. Wewe Goliathi wewe. Umesumbua mama sana. Umesumbua mama sana. Wakati ulikuwa dio, umenyang'anya wamama mahindi zao. Wachana na mimi, nitakutoa nguo na hiyo kiherehere yako. Kuna mzungu alikuja hapa Kenya na hii kiherehere yako alikuwa anaitwa Ocampo, nikamunyoa bila chumvi. Wewe wachana na mimi wewe. Wachana na mimi wewe. Wa mudhende, wa mudhende, wa mudhende, wa mudhende. Wa mudhende, wa mudhende, wa mudhende. Ni fire si fire. Moto si moto. Congratulations bwana. Hiyo ndiyo kitu tunataka. Hiyo ndiyo kitu tunataka. Sairi Rigathi Gachagua anatembea kwa majani chai na rungu. Hana mahali pa kuenda. Muoga ya mwisho. Watu waoga hii Kenya, Rigathi Gachagua mtu wa kwanza. Hadi sasa ametoa koti. Sasa anatembea na shati tupu. My friend, ukikutana na huyo mtu kwa majani chai hapo, chapa huyo mpaka koti yake inaruka. Huyo mtu hatumtaki. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mtu mwenye anaitwa Natembeya alikuwa mtu mzuri sana. Na hata mimi nilikuwa napenda Natembeya. Mahali niliuza Natembeya ni kitu kidogo sana. Natembeya anataka kuendoziwa kama elda ya Waluhya. Alafu anapigia Dennis Wanjala simu wa Bunge Muninja Karanda. Ati anampelekea watu. Dennis Wanjala amempelekea Wajaluo wenye wajui kitamaduni ya Waluhya. Akampelekea mjukuu wa bunduki, akapelekea Oria TB, akapelekewa sijui Songa Songa, akapelekewa Nuru Okanga Mbeumo. Ule ni mtu ambaye anajua kitamaduni. Mwenye anapeleka ng'ang'a kwa matanga ya Raila. Huyu ni mtu mwenye anajua kitamaduni.
Joey!
Jowi!
Joey!
Jowi!
Joey!
Jowi!
Joey imekataa ng'ang'o.
Jowi imekata ng'ang'a. Mimi nataka kusema hivi, wenye walimaliza Natembeya ni huyo Dennis Wanjala. Hakuna venye unaweza chukua Wajaluo wenye wajui kitamaduni ya Kiluhya, anapeleka tu wanaenda kuendorse huyo jamaa. Sasa hivi wametengeneza kikundi yao, wakitoka hapo wanaenda kupiga content kwa ukuta huko, wanatuma message, pesa inaingia. Mimi nataka kuambia Natembeya, hiyo pesa yako yenye unaharibu Jacaranda, my friend, heri hata ununulie nao mtoto mkate aendeze kwa meza.
Hakuna mwenye akona kura hapa. Songa Songa hana kura. Mjukuu wa bunduki hana kura. Oriel TB hana kura.
Macho.
Hana kura. Kwa hivyo waje kuharibu kura yako.
Ken sina kura.
Mimi nataka huyu mtu hana kura hii. Hii mtu akona kura hii.
Ken sina. Ken ngoja.
Onyesha hii. Hana kura hii mtu.
Ken uko na ID?
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi.
Ngoja,
Hata si Mkenya.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi.
ngoja bwana.
Awe Mugisu.
Sina kura.
Mimi nataka kusema hivi.
Sina kura Julius Prime Minister.
Mtu kama huyu, kitu inasema ninafanya niseme hana kura.
Oleta onge pesa.
Ni vitu zenye anafanya. Ati mtu kama huyu vumbi imemkula mpaka kwa meno. Ati anajiita mjukuu wa bunduki, si kijana Uhuru Kenyatta.
Ati ni
Uhuru Kenyatta kuyu chukue mjinga yenu. Anatusumbua hapa Jacaranda. Huyu chukua huyu kijana waje kuongelesha kunia. Huyu kijana anaongelesha kunia hapa kila siku. Ati mjukuu wa bunduki.
mtoto wa mama
Kijana ya Mama Ngina. Mama Ngina na vumbi inakula hapa hata shilingi moja huna. Uhuru Kenyatta kuja chukua hii kijana yenu upeleke huko kwenu. Huyu kijana waje kuteseka hapa. Hakuna vitu anasema hapa.
Hii sio mwili yake, ni kukosa chakula.
Mr. Speaker, mimi leo nimefurahi sana Mr. Speaker. Nimefurahi sana kwa sababu nimeona hii by election imeisha vizuri. Hii by election imenifurahisha kwa sababu Mr. Speaker, mimi Ruto amenitolea aibu.
Ni mimi ama ni wewe? Kuja karibu.
William Samoei amenitolea aibu.
Jowi.
Hii mambo ya tio tumeibiwa kotini. Kotini sasa tumewachia Rigathi Gachagua. Hata sasa wako huko na Kalonzo Musyoka. Sisi mambo ya kotini ati tumeibiwa. Alafu Kenya kuna hii tu tabia ya kuibiwa. Ati tumeibiwa. Mpaka hata mimi nitashinda Nuru Okanga utasikia ati nimeibiwa. Na hana kitu ya kuiba. Nuru Okanga unaiba nini yake? Kama leo ndio wamama wamemfukuza huko. Kwa hivyo mimi nataka kusema Rigathi Gachagua sasa ameenda ati ameibiwa. Na mimi nataka kusema hivi. Kama kuna mtu hii Kenya, Omosh, kama kuna mtu hii Kenya mwenye rahisi kuiba kura yake ni mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua.
Ile nyagulu
Kwa sababu Rigathi Gachagua hajawahi simama kura, hajui kuna ngapi.
Jowi.
Umejua Raila hata akisema ameibiwa unaweza kubali. Kwa sababu Raila amesimama mara 5 na amekuwa tu akipata more than 6 million. Kwa hivyo akipata 4 na asema ameibiwa, unaweza kubali. Rigathi Gachagua hata hajui ni kura yake ni ngapi. Huyo ni rahisi kuiba sana. Na umejua round hii tumeangalia Kenya. Tallying Center ya 2027 tunaweka Kasipul. Mahali mawe inapigwa hapo.
Ama Migingo.
Hapo hapana Kasipul. Hapo Oyugis mahali hiyo shida ilipatikana jana. Hapo ndio tunaweka Tallying Center. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, sisi saa hii hapa Kenya, sisi tuko sawa, sisi kama watu wa Nyanza na watu wa Western tuko sawa kwa sababu umetuingiza kwa serikali. Hata Raila Amolo Odinga alikuwa mzee mjanja, amekufa ametuacha kwa serikali. Raila angekufa tuwaje kwa opposition. Ati sisi ndio sasa tungekuwa tunakimbia na nini? Na William Samoei Ruto.
Jowi.
Tukimkimbizana na tear gas.
Ok dwadhi maandamano.
Raundi tuko sawa bwana. Raundi tear gas ikuja hivi, sisi tuko mahali tear gas inatoka, si mahali inaenda. Wakikuyu ndio raundi wako mahali tear gas inaenda.
Kweli.
Kwa hivyo mimi nashukuru William, nashukuru Raila Amolo Odinga kwa kutuacha kwa serikali.
Jowi.
Na sisi kama Wajaluo tukiwa na almost 1 hour tumekuja kugundua kingpin wetu ni Gladys Wanga.
Jowi.
Huyo ndio kingpin. Huyo ndio kingpin. Joey,